Hakikisha Vodacom hawapitwi na kitu, ni kwamba sasa hivi ni mtandao ambao unaongoza kwa kasi zaidi, ile kasi ya 4G. Sasa kama wewe unatumia Vodacom halafu bado uko kwenye kasi ya 3G ama 2G, kuna kitu kizuri kutoka kwa Madam Happy anakueleza wewe ambaye bado uko kwenye 3G na 2G.
Kwa sasa tunawabadilisha wateja wetu pia kwenda kwenye 4G. Kwa hiyo ukiingia kwenye duka letu lolote, una laini yako ni 3G, ingia kwenye duka letu, tutakubadilishia for free, hatukuchaji chochote. Unatoka 3G unakwenda 4G. Mteja ambaye anatumia simu ya 2G ahame kwenye 2G aingie kwenye 3G. Anayetumia 3G ya upgrade aende kwenye 4G. Hii yote ni katika kuwaweka Watanzania kwenye digital zaidi. Unapokuwa kwenye kidijitali, tuna huduma ya M-Pesa app. Una install M-Pesa app, tunakufanyia installation ya M-Pesa app na unaweza kutumia huduma za M-Pesa kidijitali zaidi. Tunakufanyia installation ya Vodacom app. Uhitaji tena kubonyeza bonyeza namba namba na kuanza kutafuta nataka kununua vocha, nataka kufanya hivi. Ukiwa na My Vodacom app una uwezo wa kufanya kitu kwa kupangusa pangusa tu. Kwa hiyo tunaposema Watanzania wawe wa kidijitali tunamaanisha kila kitu kinakuwa digital. Kila kitu unakipata kwenye simu janja. Kuna sababu gani tena ya kutokuwa na simu janja?
Bana, hayo ndiyo ambayo yanapatikana Vodacom. Ni mazuri sana. Mimi binafsi na enjoy kwa sababu sasa hivi naangalia Global TV Online bila kuscratch kwa sababu kasi ya 4G iko kwenye simu yangu kupitia Tecnofire ambayo nimejipatia kwa 195,000. Cha kufanya tu, fika duka la Vodacom uweze kujipatia simu hizo na kubadilisha line yako kutoka 3G kwenda 4G, kutoka 2G kwenda 4G. Uendelee kufurahia mambo mengi sana kutoka Vodacom na uweze kufika hususan katika wiki hii ya huduma kwa wateja.